Subscribe tafadhali.
Asante Chunchuma kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Kuna mengi utakayosikia katika uchambuzi wa ripoti zetu jioni hii, ila haya ni baadhi tu. Wabunge huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waitaka serikali iondoe amri ya kijeshi mashariki mwa nchi hiyo, ila kipi kifanyike ili kurejesha amani katika eneo hilo?
Waone namna gani kuongeza nguvu za kijeshi, kwamba wawape vifaa vizuri, wawape chakula vizuri, wawape pesa vizuri, watoto wao wawe vizuri. Donc ni kwamba wajikute ndani ya utayari wa kupigana juu ya nchi yetu.
Na huku wanaharakati wakiwawekea shinikizo wafadhili wa mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania kujiondoa kwa hofu ya uchafuzi wa mazingira. Swali ni je, kipi kipaumbele kwa Afrika kwa sasa, uhifadhi wa mazingira au maendeleo ya kiviwanda? Wachambuzi wanasemaje?
Ukienda ukichafua mazingira inakuwa watu watakufa, ule utajiri ulikuwa unaotarajia kuupata hutoupata, na hali ya hewa itazidi kubadilika kwa mbaya. Na upande mwingine, kwa sababu hii mali almradi iko chini ya ardhi haileti utajiri kwa nchi.
Na mzozo wa Urusi na Ukraine wazidi kutokota, ambapo ripoti ya shirika kubwa zaidi la usalama duniani yailaumu Urusi kwa vitendo vya ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu nchini Ukraine. Kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram utapata ripoti kadhaa huko. Andika maoni yako, halafu baadaye nitakuwa nayasoma maoni hayo. Kwa hiyo changia, halafu utayasikia baadaye. Lakini kwa sasa hivi moja kwa moja katika uchambuzi wetu, ambapo ripoti ya shirika kubwa zaidi la usalama duniani inailaumu Urusi kwa vitendo vya ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu nchini Ukraine. Rais wa Marekani anasema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni sawa na mauaji ya halaiki, na Ujerumani nayo inasema haiko tayari kwa sasa kupiga marufuku ununuzi wa mafuta na gesi kutoka Urusi. Mengi kuhusu vita vya nchini Ukraine na athari zake anatuelezea Zainab Aziz.
Ripoti hiyo iliyochapishwa na shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE imesema iwapo Urusi ingeheshimu majukumu yake ya kimataifa baada ya kuivamia Ukraine mnamo Februari 24, idadi ya raia waliouawa au waliojeruhiwa ingekuwa ya chini zaidi. Ripoti ya kurasa 110 iliwasilishwa kwenye mkutano wa baraza la kudumu la OSCE. Makao makuu ya shirika hilo yapo mjini Vienna, Austria, na lina wanachama 57 katika mabara matatu ikiwa ni pamoja na Urusi, Ukraine na Marekani. Lakini Urusi ilikataa kuchangia katika ripoti hiyo, na kulingana na wataalamu wake, utaratibu huo umepitwa na wakati na haufai kutumika. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden amesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ni sawa na mauaji ya halaiki. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi habari kwamba tamko hilo la Biden halikubaliki na kwamba Urusi haikubaliani na jaribio lolote la kupotosha hali halisi. Mengine kuhusu vita vya nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky analitaka bara la Ulaya lichukue hatua zaidi dhidi ya Urusi, akionya kwamba bila nchi hiyo kuzuiwa italichukua eneo lote la Ulaya Mashariki. Ujerumani kwa upande wake kwa sasa imekataa kutii marufuku ya Umoja wa Ulaya juu ya ununuzi wa mafuta na gesi ya Urusi, lakini pia inaendelea kupinga malipo kwa bidhaa hizo kwa kutumia sarafu ya Urusi. Mkurugenzi mkuu wa chama cha viwanda vya karatasi Alexander von Reibnitz amesema kupiga marufuku kuagiza gesi kutoka Urusi kwa sababu ya uvamizi wake nchini Ukraine kutasababisha madhara katika sekta ya uzalishaji wa karatasi nchini Ujerumani. Von Reibnitz amesema vita vya nchini Ukraine tayari vimeshawaathiri watengenezaji wa karatasi kutokana na bei kubwa za malighafi. Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR limesema zaidi ya wakimbizi 40,000 wa Ukraine wameikimbia nchi hiyo katika muda wa saa 24. UNHCR imetahadharisha juu ya wafanyabiashara haramu wanaotaka kuwadhulumu hasa wanawake na watoto walio katika mazingira magumu katika hatua za kukimbia vita.
Ni ripoti yake Zainab Aziz. Nchini Ujerumani, gumzo linaloendelea ni hatua ya Ukraine kumkatalia rais wa nchi hii Frank Walter Steinmeier kwenda mjini Kiev pamoja na viongozi wengine wa Ulaya. Ukraine imesema haimtaki Rais Steinmeier na badala yake inamtaka Kansela Olaf Scholz. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Kwanza kabisa ifahamike kwamba viongozi wa Poland, Estonia, Latvia na Lithuania wamekwenda Kiev kwa usafiri wa treni, lengo likiwa ni kuonyesha uungaji mkono wao kwa Rais Zelensky wa Ukraine. Na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier anasema na yeye pia alikuwa ameshapanga kujiunga na viongozi hao wenzake kuelekea Kiev, lakini akaarifiwa na serikali ya Kiev kwamba haihitajiki.
Mein Kollege und Freund, der polnische Staatspräsident Andrzej Duda,
Mwenzangu na rafiki yangu rais wa Poland Andrzej Duda alipendekeza kwamba sote wawili tufanye ziara ya kwenda pamoja Kiev na marais wa Estonia, Latvia na Lithuania. Tulitaka kutuma ujumbe mzito wa pamoja unaoonyesha mshikamano wa Ulaya na Ukraina. Nilikuwa nimejiandaa kufanya hivyo, lakini inavyoonyesha, na lazima hapa niweke wazi kwamba hicho sicho ilichokitaka Kiev.
war das in Kiew nicht gewünscht.
Gazeti la Bild la hapa Ujerumani limeripoti kwamba Rais Zelensky ameikataa ziara ya Steinmeier kutokana na rais huyo wa Ujerumani kuwa na uhusiano wa karibu na Urusi katika miaka ya karibuni, pamoja na hatua yake ya kuunga mkono bomba la kusafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ujerumani la Nord Stream 2. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kilichofanywa na Ukraine kinakera kwa kiasi fulani, ingawa hakutaka kueleza mengi zaidi. Msaidizi wa ngazi ya juu wa Rais Zelensky hata hivyo amesema serikali ya mjini Kiev inamtaka kansela Olaf Scholz kwenda Ukraine badala ya Steinmeier. Ikumbukwe kwamba Rais Steinmeier alipokuwa waziri wa mambo ya nje alikuwa na uhusiano wa karibu na Urusi, lakini hivi karibuni aliwahi kukiri kwamba haikuwa sera nzuri. Wanasiasa nchini Ujerumani wameshtushwa na kuvunjwa moyo na uamuzi wa Ukraine. Mbunge Michael Roth ambaye ni mtaalamu wa sera za nje katika chama cha Social Democratic SPD ambacho kinaiongoza serikali ya mseto Ujerumani na ambako ndiko anakotokea Rais Steinmeier, amesema hakuamini mara ya kwanza taarifa hizo, na hasa hivi sasa ambapo ni muhimu nchi kuzungumza. Makamu mwenyekiti wa chama cha kiliberali FDP Kubicki amesema hatua ya kumzuia Steinmeier kwenda Kiev inamaanisha hakupaswi kuwepo ziara yoyote ya kansela Scholz ya kwenda Ukraine. Mtazamo huo umeungwa pia mkono na Alexander Müller kutoka kamati ya ulinzi ya bunge la Ujerumani ambaye amesema ikiwa Rais Steinmeier ametengwa kwenye ziara ya kwenda Kiev, basi hata kansela Scholz hawezi kwenda. Wakati Ukraine ikiitaka Ujerumani ipeleke silaha kama vifaru na mizinga kufyatua makombora, kansela Olaf Scholz ameipinga hatua hii akisisitiza bora iwepo hatua ya pamoja kama Ulaya ya kutekeleza mpango huu.
Na tukizidi kusonga mbele sasa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Michel Sama Lukonde leo amemaliza ziara yake huko Goma, ambapo amekutana na wabunge kutoka mikoa inayokabiliwa na ukosefu wa usalama ya Ituri na Kivu Kaskazini. Mbunge wa Kivu Kaskazini Promes Matofali amehudhuria mkutano huo na katika mahojiano muda mfupi uliopita amenieleza kuwa swala la usalama limekuwa miongoni mwa mada kuu.
Ni kwamba tuliweza muonesha ya kuwa haki za binadamu haziheshimiwe. Ni kwamba ukifika kwenye teritwari ya Masisi, kwenye teritwari ya Rutshuru, kwenye teritwari ya Lubero na Walikale, utakuta ya kuwa huko hakuna shida kama huko Beni kwenye wanachinja watu kama nyama kila siku. Na ndio maana tuliweza mwambia ya kuwa muungano wa jeshi la Uganda na jeshi la Kongo wenyewe wanaendelea kufanya operation kuona namna gani kuleta usalama huko. Ilibidi tuone namna gani wanaweza ondoa etat de siege, kwa sababu
Unamaanisha mumemtaka aweze kuondoa ile amri ya kijeshi ambayo iliwekwa huko?
Ndiyo tumeweza mwambia, na haiko sisi wenyewe, hata nani muungano wa waraia nao umesema, na hao wa chef coutumier nao wameweza mwambia, na watu wa teka wanawaambia hiyo kitu kiweze ondolewa ili waone namna gani kuongoza nguvu ya kijeshi.
Ikiwa amri hiyo itaondolewa, sasa kipi kifanyike ili usalama urudi huko Kivu?
Ndiyo, ni kwamba tuliweza sema ya kuwa inaomba waone namna gani kuongeza nguvu za kijeshi, kwamba wawape vifaa vizuri, wawape chakula vizuri, wawape pesa vizuri, watoto Wao wawe vizuri. Donc ni kwamba wajikute ndani ya utayari wa kupigana juu ya nchi yetu. Kitu ya pili tuliweza mwambia ya kuwa tujifunze namna gani Uganda iliweza wafukuza hao watu kuwatosha kwao mpaka waje huko kwetu, na wakati tulipochunguza ni kwamba waliweza tumia vijana wa ile mitaa, sababu hawa wenye wanachinja watu wamejiweka kwenye vikundi mbalimbali. Unakuta hapa wanakuwa watano wa sita na kila mara, na hao wanajeshi wanatuambia ya kuwa hawataweza kuwa fasi yote kwa kila wakati. Tuliweza mwambia waziri ya kuwa hatutaki mazungumzo ya kuweza ongea na watu wa M23, yaani M23, ya kusema hatutaki hiyo mazungumzo.
Hapo hapo kwa M23 mmesema hamtaki ifanye mazungumzo na serikali. Kwa nini wakati hii hawa wanamgambo wa M23 wamesema kwamba wako tayari kuweka silaha chini, wako tayari kwenda kupigana na wale waasi wa ADF? Kwa nini sasa nyinyi hamtaki wafanye mazungumzo na serikali?
Hatutaki kwa sababu hiyo inakuwa sasa kitu yenyewe inaanja tena inaisha, inaanja inaisha, kwa sababu kumekuwa mazungumzo mara ngapi na hao watu. Tulizungumza nao wakati walikuwa ndani ya kundi yao ya CNDP. Government yetu ilizungumza nao, wamezungumza nao wakati wamekuwa kwenye kundi yao ya M23. Tena leo wanaomba ingine mazungumzo, tena hapo kesho tena watapenda ingine mazungumzo. Sasa hiyo inakuwa kitu, na watu wanateseka, watu wanakimbia huko Rutshuru, watu wanauawa na pesa nyingi ya serikali inaendelea. Inaomba hiyo kitu tuimalize.
Promes Matofali, huyo mbunge wa Kivu Kaskazini, kama nilivyozungumza naye hapo. Tusalie huko Afrika ambapo mzozo umeibuka baina ya wadau wa vyombo vya usafiri nchini Tanzania na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini baada ya mamlaka hiyo kuyatupilia mbali mapendekezo ya kupandishwa kwa nauli yaliyotolewa na wadau hao. Florence Majani anaripoti kamili.
Kikao hicho kati ya wadau wa usafiri nchini na LATRA kilianza mnamo saa 4 asubuhi huku hali ikiwa shwari kabisa wakati wamiliki wa mabasi ya abiria jijini Dar es Salaam na wamiliki wa mabasi ya abiria yanayokwenda mikoani walipotoa mapendekezo yao ya kutaka kupandishwa nauli kwa hoja bei ya nishati hasa petroli na dizeli imepanda. Baada ya mapendekezo hayo, kaimu katibu mtendaji wa LATRA Leo Ngowi alikuwa na haya ya kusema.
Sasa unaweza ukaangalia ongezeko la nauli mjini wameomba ni zaidi ya asilimia 219. Upande wa mwanafunzi ni nyongeza zaidi ya asilimia 424. Tukashauri serikali isipokee hayo mapendekezo yao, badala yake warudishiwe, waende wakatengeneze upya.
Mara baada ya uongozi wa LATRA kuyakataa mapendekezo ya wadau hao, wadau hao walisusia kikao hicho wakisema hoja zao hazikusikilizwa. Huyu hapa ni mwenyekiti wa wamiliki wa daladala mkoa wa Dar es Salaam WADA Kismati Jafar.
Sisi tumekubali, mimi naweza nikasema kama mwenyekiti, naweza nikasema wanafunzi warudi kwenye 200 kwa sababu wanapanda asubuhi na jioni, lakini kuna walimu, kuna sijui wanajeshi, kuna sijui JKT, kuna manesi, kuna walimu, wote wanapanda gari hiyo bure. Alafu nasema tupunguze nauli kweli, na diesel imekwenda zake juu. Hatuwezi kushindana na serikali, tutaamua tu, hatugomi.
Kwa upande wake, katibu wa umoja wa wasafirishaji wa abiria kwa mkoa wa Dar es Salaam Selemani Kimumu aliwataka LATRA kuchukua basi lake la abiria na kulitumia, kisha baada ya miezi miwili wamkabidhi shilingi 200,000 za Kitanzania ili wajionee ukali wa biashara hiyo.
Malumbano yote unayosikia watu wanalumbana hapa na wanataka kuondoka kwenye kikao ni kwamba anatokea mtu, ni taasisi ambayo wanasema ni Sumatra CCC, huyu ndo anayetetea wamiliki, lakini huyu huyu anaonekana kama katengenezwa kwa ajili ya kuja kuwaumiza wamiliki.
Mara baada ya wadau hao kutulizwa na hatimaye kurejea mkutanoni, LATRA waliwataka kupunguza mwendo kasi ambao husababisha upotevu wa mafuta kwa asilimia 28. Ni Florence Majani wa DW.